Yaani najisikia nimeshiba jamani, nashukuru sana James rafiki yangu, asante sana kwa kunitoa out leo, yaani nimeshiba sana. Asante, ubarikiwe.
Wow, najisikia furaha sana kama unajisikia kushiba na umeridhika. Mi nafurahi pia kukufanyia vitu vyote hivi. Sasa tunaweza kuondoka au unataka tupumzike kidogo?
Ni kweli, tupumzike kidogo, halafu tutaondoka ili chakula kishuke, si unajua tena.
Hakuna shida. Haya basi, tupumzike kidogo.
Sasa James, kwani tunaelekea wapi? Maana umeshaendesha kwa muda mrefu sasa, naona hatufiki tunakoenda.
Una shida gani mrembo? Kwani una wasiwasi wowote? Tunafika muda si mrefu.
Mimi sina wasiwasi, ila nahitaji kujua tunaenda wapi. Maana naona tunaenda tu hata sikuelewi huku ni maeneo gani pia sipajui.
Tushakaribia, usiwe na shaka. Umeona zile nyumba pale, ndo hapo tunapoelekea, sawa eh? Kuwa na amani kabisa.
Wow, jamani, kumbe ni pale, ni pazuri. Tunaenda kwenye kiwanja kingine, da. Asante sana. Yaani leo siku ya leo nina furaha sana. Eh. Wewe James, mbona sikuelewi? Kwa nini umenileta huku?
Mimi ndo nakushangaa, yaani ni kitu gani ambacho wewe ukielewi labda?
Mimi sielewi kitu kimoja. Kwa nini umenileta kwenye nyumba ya kulala wageni?
Usijali kuhusu hilo, utaelewa muda si mrefu, sawa eh?
Yaani tena nakuomba uishie hapo hapo. Kwa hiyo ndio lengo lako sio unipati ng'o? He, yaani umeula, nakwambia umeula. Hebu niache huko.
Ah, kia Mungu. Kwa hiyo ulidhani unaweza kuondoka mikononi mwangu. Nadhani vitu nilivyokununulia nimekulisha msosi wa maana. Nimekufanyia vitu hivyo bure. Una akili gani wewe mwanamke?
We, he, tena unikome. Mbona hujaniambia? Ungeniambia kwani mimi nilikuomba? We vipi? Na tena ukijaribu kunigusa tena, nitapiga kelele, nitakuitia watu.
Unafurahisha sana. Unajua hapa ni wapi? Unajua kwa nini nimeacha gesti zote huko nikaja huku? Unachekesha sana. Hata upige kelele, hakuna atakayekusikia. Na kwa taarifa yako, hapa ni eneo langu na miliki mimi hii guest. Kwa hiyo, nimeshatoa taarifa zote huko. Hakuna atakayekuja kwa ajili yako. Kwa ni bora ukajisalimisha tu wewe mwanamke. Ah, mnapenda vya bure sana nyinyi.
James bwana, mimi najua unanipenda, lakini kwa nini unataka kunifanyia hivi? Ungeniambia. Mimi mbona ningekubali tu. Bwana twende bwana, afu tutakuja siku nyingine. Tuyaongee kwanza. Please.
Hakuna mambo ya siku nyingine, yaani leo ndio leo. Nimekufukuzia muda mrefu sana, lakini leo umeingia kwenye anga zangu. Lazima unipe ninachotaka. La sivyo, ama zangu ama zako.